Huu hali gani mwana graphics? Hii ni Graphics Infos na mimi ni Abu Haifa. Usisahau kutusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili uendelee kupata madini bure kabisa. Leo tutaenda kuangalia namna ambavyo tunaweza kudownload OBS Studio pamoja na kuiwekea settings ambazo ni za maana kwa ajili ya kufanya recording ya kioo chako cha kompyuta au vile vile kufanya live streaming, yani kurusha live katika chaneli ya YouTube. Lakini katika video hii nitaenda kukuelekeza namna ya kufanya installation, maana yake kuidownload OBS Studio, kisha baada ya hapo kuweka zile settings ndani ya OBS Studio ambazo zitakusababisha wewe uweze kurekodi video yenye high quality. Twende kazi. Utakachokifanya ni kwenda kwenye browser yako, kama unatumia Google, unatumia nyingine browser, utachoenda kuangalia ni kuisearch yenyewe tu, utaandika OBS Studio, nadhani itakuja, kisha utaisearch hii hapa. Na OBS Studio maana yake inapatikana katika sehemu tatu tofauti tofauti. Kwenye Windows unaweza ukaipata, kwenye macOS pia pamoja na Linux unaweza ukaipata, lakini mimi nataka ni download kwenye Windows. Kwa hiyo nitabonyeza kwenye download hapa, alafu nitachagua Windows kwa sababu kompyuta yangu ni inatumia Windows. Kwa hiyo nitagusa hapo, kisha nitateremka chini kidogo kwenda kui download installer. Unaweza kutumia BitTorrent, tunaita BitTorrent. Unaweza kutumia hiyo au unaweza download zipped file, lakini mimi nita download installer kwa sababu sitaki ku download ile file, halina kazi yoyote. Nita download installer hii hapa. Baada ya ku-click utaona kama hivi imekuja installer hapa juu kulia inafanya installation. Kigusa utaiona hii hapa ina MB 150. Hakikisha mtandao wako uko vizuri ili iweze kukimbia haraka haraka, iweze kumaliza kwa haraka, isiweze kukusumbua. Utaona kama hivi tayari imeweza kumaliza MB zile zote 150 hapa. Kwa hiyo nitaenda kuikuta kwenye upande wa download wa kompyuta yangu kwa ajili ya kufanyia installation. Mathalan mimi naweza nika close hapa, hapana kazi, nikaenda kwenye sehemu ya kompyuta, tena kwenye upande wa download ambapo nitaikuta hiyo setup ambayo ime download hii hapa OBS Studio. Kwa hiyo mimi nita double click ili niweze kufanyia installation kama hivi ninavyofanya hapa sasa hivi. Utaiona OBS Studio Vision hii hapa. Okay, utabonyeza next, kisha haya unaweza kayasoma lakini mimi siyasomi. Utabonyeza next, kisha hapo hapo kwenye sehemu ambayo ni default nitafanya installation. Nitaiacha ifanye installation imalize mpaka mwisho. Na jitahidi sana unavyokuwa unafanya installation kompyuta yako hiyo imetulia, isiwe na mambo mengi. Utaona kama hivi namalizia kufanya installation hapa ya OBS yangu Studio. Baada ya kumaliza naweza nika launch, mfano nimebonyeza hapo finish, naweza nikaacha hivyo hivyo nikabonyeza finish ili ianze kabisa kufunguka direct. Kisha tuingie ndani tuone namna gani tunaweza tukaseti ili ikae katika format nzuri OBS yetu Studio. Kwa hiyo utaangalia hapa jinsi ambavyo inafunguka. Naona kama hapa imeshafunguka tayari. Kwa hiyo hapa utaona imeandikwa sijui usage information nini, optimize streaming na kitu nini nini. Mimi nitabonyeza nitaikubali kama hivi, alafu nitabonyeza next hapa chini. Baada ya kubonyeza next, wataniambia hapa Canva resolution, maana yake hii ni tunaziita ni pixels. Kwa maana yake hii ni width alafu hii ni height, yani kutoka kioo huku mwanzo mpaka huku mwisho ni 1920, na kutoka hapa mpaka chini huku ni ngapi? Ni 1080. Kwa watu wanaosoma graphics wanafahamu. Jiunge mafunzo ya graphics uweze kufuata mambo mengi mazuri. Kwa hiyo mimi nitaiacha resolution hii kwa sababu YouTube au kioo changu ambavyo nitaenda kukirekodi kitakuwa na hiyo resolution. Alafu frame per second nitaziacha vile vile 60 au 30, prefer yenyewe ninachotaka. Lakini kama kompyuta yako ina GPU nzuri unaweza ukaweka tu 60 moja kwa moja itafaa. Kwa hiyo mimi nitaiacha kama ilivyo, nitabonyeza hapo kwenye upande wa next. Baada ya hapo utaona service ni Twitch na zipo nyingi, lakini mimi nitachukua ni YouTube, utapiga okay. Alafu siwezi nika connect, nitaiacha kwa sasa hivi kwa sababu si connect moja kwa moja. Yeah. Na hapa ilivyokaa imekaa vizuri. Kwa hiyo mimi nitabonyeza hapa kwenye cancel. Mpaka hapo nitakuwa tayari nimeshaweza kuisanikisha vizuri katika setting za mwanzo. Sasa kuna setting ambazo unatakiwa uzifanye. Ya kwanza ni setting ya kufanyia recording. Kama unataka urekodi kioo chako, setting ni kama hizi zifuatazo. Utaona hapa jinsi ambavyo inafanana OBS Studio. Ina hii sehemu ya file, ina edit, ina view, ina dock, profile na kadhalika. Kila kitu kina kazi yake humu. Na ukitaka uifahamu zaidi maana yake uitumie muda mrefu, lakini sisi tunaenda kwenye maeneo husika. Tuanze na setting ambazo ni za kwa ajili ya kurekodia. Hapa tuna hii scene yetu ya kwanza. Kwa hiyo tutaenda ku add source. Kwenye ku add source nitabonyeza kwenye plus, kisha nitaangalia display capture. Maana yake ni kioo changu ambacho kinaenda kurekodiwa. Kwa hiyo nitabonyeza add. Baada ya kubonyeza add, mimi nitaiacha tu hivyo hivyo iwe automatic. Alafu kisha nitabonyeza display, unaweza ka select. Mfano mimi nitatumia hii hapa ambayo ni 1920 kwa hii hapo ndo display. Umeona ilivyoonekana, alafu pia nitapiga okay. Kwa hiyo maana yake hapa kioo changu kinarekodiwa full resolution ambayo nimechagua. Unaweza kaona, unaweza kupunguza kwamba irekodi tu upande kidogo au irekodi full kama hivi. Kwa hiyo mwenyewe unaweza kaamua jinsi ilivyokaa. Hapo tayari imekaa vizuri. Kwa hiyo itakuwa inakamata kioo kizima kwenye upande wa recording. Halafu kisha kwenye upande huu hapa wa audio mixture utaona kwamba natumia mic. Vile vile kama kuna audio ita play ndani ya kompyuta yangu, maana yake na yenyewe itabe captured kupitia desktop audio. Sasa sauti inaweza kujirudia, kwa hiyo hii tunaweza tukaifuta, tukaiondoa. Unaweza ukaiondolea hapa hapa, ukabonyeza hapa, alafu kisha ukabonyeza kwenye sehemu ya hide ukaiondoa, au unaweza ukaenda kwenye upande wa setting huku, ukibofya setting utaenda kupata maeneo mengine ambayo na ile tutaenda kuiondoa. Haya, hapa kwenye general utatakiwa uiache vile vile ambavyo inavyotakiwa, ambao Kiingereza ndio hicho hicho, tuache vivyo lugha ya Kiingereza. Appearance, okay, nice. Ya, utaona jinsi ilivyo, tutaiacha hivi hivi. Utaangalia hapa density hii hapo nini, size tutaiacha kama ilivyo. Stream ni YouTube kama sijakosea. Ya, YouTube. Kwa hiyo kama unataka kufanya streaming basi utaiseti iwe katika YouTube ambao ni primary YouTube hii hapo server. Output maana yake baada ya kuwa sasa umesha rekodi, je, hiyo video yako ambayo ime be recorded au hiyo live yako inayoenda live muda huo itakuwa inatoka kwa kiasi kipi? Tunapendekeza iwe katika upande wa advanced ili upate option nyingi za kuweza kuziseti ili uweze kupata kitu kilicho bora. Kwenye audio encoder hapa unatakiwa uiache kama ilivyo kwenye audio encoder, alafu kama unatumia labda graphic card ya nje kama vile Nvidia na zingine, unaweza ukaja ukabadilisha eneo hili hapo utaikuta. Lakini kama unatumia default Intel yako, maana yake utaiacha hivyo 264 ndo Intel ambao sisi tunatumia wote nadhani wenye kompyuta ndogo ndogo. Hapa kwenye rate control utaiacha vivi CBR, alafu hapa kwenye bitrate unaweza uka-edit, unaweza kaongeza au ukapunguza kutokana na kompyuta yako, uwezo wako. Alafu hapa kwenye frame auto interval hii unaweza ukaweka hapa ukaweka ni 2, ya 2 zinatosha. Haya, kwenye CPU usage ukiacha ikawa very fast itapendeza zaidi, usipandishe zaidi ya hapo. Kwenye profile imeweka none, unaweza ukaweka kwenye high. Kwenye tune unaweza ukaweka ya, unaweza ukaiacha hivyo hivyo none. Pia vile vile hapa kwenye option separated by space unaweza ukaiacha kama ilivyo, afu kisha uka apply. Maana yake jinsi ilivyokaa ni kwenye upande wa streaming. Na kwenye upande wa recording hivyo hivyo, utaona hapa kuna standard utaiacha kama ilivyo, alafu utachagua kama ile video yako umeshaweza kuirekodi itatuma kwenye sehemu gani ya kompyuta, yani itaenda kuseviwa sehemu gani. Kwa hiyo unaweza ukabrowse hapa ukaenda kuiweka, labda mimi yangu ikisha rekodiwa Nataka nitengenezee faili lake peke yake. Kwa hiyo unaweza ukatafuta, mfano mimi kuna faili ile hapa inaitwa OBS, maana yake video zote ambazo nimezirekodia OBS zinaingia humo. Pia vile vile katika aina ya format ya video mimi nitaiacha iwe katika MKV kwa sababu MKV ni resolution kubwa, naweza ukaichange kwenda kwenye MP4 na format zingine za video. Ni kwa nini tunaiacha ikiwa ni MKV? MKV kama utarekodi video ndefu ina dakika 20, 30, 50, saa zima, masaa mawili matano, kwa hiyo unatakiwa video iache ikiwa katika MKV kwa sababu hii ni very strong, haiwezi kuharibu au haiwezi kuharibika video. Maana yake ikakatika au ikastop au ikajam. Kwa hiyo unatakiwa uiache katika format hii hapo. Hata kama unarekodi video fupi labda dakika 10, unatakiwa uache katika format hii hapo. Ukija kuisave video yako basi unaweza ukaibadilisha ikaenda kwenye MP4. Haya, kwenye video encoder tutaiacha kama ilivyo, lakini unaweza ukaitumia hii hapa, ndo nzuri. Quick Synthesis hii hapo, hii hapo ndo nzuri. Alafu audio yako unaweza ukaiacha kama ilivyo AAC, ikae hivyo hivyo. Yeah. Nadhani mpaka hapo hamna sehemu ambayo itakuwa ina utofauti na zingine, kwa hiyo utaziacha kama zilivyo, utapiga apply hapo. Vile vile kwenye upande wa kuedit, wa kunanili audio utaiacha kama jinsi ilivyo, na hapa utaweza kuiacha jinsi ambavyo ilivyo. Utakuja kwenye upande wa audio, kwenye audio hapa juu kabisa utaiacha kwa kiasi hiki, hiki ndo kizuri. Alafu channel stereo utaiacha jinsi ilivyo. Okay, kwenye upande wa kurekodi ile audio ambayo wewe unairekodi muda huo, utaona hapa kuna hii hapa inaitwa desktop audio, tuiache default hivyo hivyo. Alafu kuna mic 2 tunaweza tuka disable. Yeah. Alafu hii hapa tunaweza tukaiacha default ili ikae hivyo hivyo, lakini hii mimi nitafanyia disabling, nitai disable, nitaiacha tu mic yangu hiyo moja ndio ifanye recording, hizi zingine nitaziacha zifanye disable. Kwa sababu gani? Nikiacha hii hapa, aidha nikiweka mic ya kompyuta au nikitumia tu kompyuta yenyewe bila mic, itarekodi automatic. Kwa hiyo yenyewe ita disable, itafikiria ni yenyewe iamue kitu gani itumie. Nikichomeka automatic itabadilisha yenyewe, lakini nikitumia hizi maana yake sauti itajaribu, itajirudia rudia na vingine vinaweza vikatokea kwenye kurekodi kioo changu. Kwenye DK hapa rate utaiacha hivi hivi ilivyo, alafu ya na mengine utaacha jinsi ambavyo yalivyo. Kwa hiyo hili eneo letu ndilo ambalo limeenda kudisable ile sehemu ya audio recorder tuliyoiona kule mwanzo wakati kabla hatujaingia hapa. Kwa hiyo hapa nitaweza kuapply. Kisha eneo jingine ni kwenye video. Video yako inaenda kurekodiwa na resolution ipi? Mfano mimi nitaenda kurekodi kioo huku juu upana ambao ni 1920 kwa 1080 kwenda chini, umeona? Kwa hiyo aspect ratio ambayo itakuwa juu ni 16 ya 9. Kwa hiyo hata kama ni output video ambayo itaenda kutoka haitakiwi iwe katika ratio nyingine. Kwa hiyo ni mimi nitaibadilisha ratio, nitaiweka ile ile ambayo niko na rekodia. Maana yake itakayorekodiwa ndio hiyo hiyo ambayo itaenda kutoka. Frame rate per second nitaiache hiyo hiyo, ni nzuri kwa sababu nikiweka ikawa 60 itasababisha kompyuta yangu wakati mwingine kujam. Kwa hiyo nitaiweka ikawa katika format hiyo hiyo ambayo ni frame rate per second ambayo ni 30 hivyo hivyo, kisha nitabonyeza apply. Hakuna maeneo mengine ya ziada zaidi ya hayo ambayo tumeyafanyia sasa hivi setting, kisha mimi nitapiga okay. Kwa hiyo mpaka hapo nitakuwa tayari nina sehemu yangu kama hii nzuri kabisa ya kufanyia recording. Hii hapa wanataka niunganishe tu email yangu na ile akaunti ya YouTube ambayo naitumia. Mfano kama mimi akaunti ya YouTube nilionayo ya graphics, naweza nikaandika hapa email ya graphics, lakini sio muda wake huu kuiunganisha OBS Studio. Kwa hiyo nitabonyeza hapa, nitapiga okay, maana yake tuachana nayo kwanza. Hiyo tutakuja tuisome wakati tunafanya live streaming ili iweze kuiconnect, sio muda wake sasa hivi. Okay, kwa hiyo ndio hivyo setting tumeifanya. Umeona hapa mic ambayo tumeitoa imebaki hii hapa moja. Maana yake ukifanya recording hapa utapata matokeo mazuri na yatakuwa na high quality. Kwa hiyo ukitaka uanze kurekodi kioo chako, utakuja bonyeze hapa kwenye neno start recording. Ukianza kubonyeza kwenye neno start recording utatoka kama hapa hapa juu kulia, utaenda kurekodi sehemu ambayo wewe unataka urekodi. Mathalan unaweza ukaingia labda kwenye hii hapa document ukaifungua. Kama unafundisha utafundisha kama hivi. Ukishamaliza hapo utarudi kwenye OBS yako hivi kama hivi na rekodi, kisha utaenda kubonyeza kwenye neno stop. Baada ya kubonyeza kwenye neno stop, kwa kuwa sisi default tumeiweka iwe ni MKV na video ambayo unataka sisi tuitumie ni MP4 au tuiposti. Kwa hiyo obvious tutaenda kuibadilisha. Na kuibadilisha tutaenda kufanyaje sasa? Tutaenda kwenye upande wa file, kisha kwenye upande wa file tutaenda kwenye upande wa Remux Recording. Nikishabonyeza kisha nitaenda kuchagua ile video yangu ambayo tayari nimeshaweza kuirekodi ambayo ni hii hapa, ipo kwenye upande wa OBS. Nitaigusa kisha nitabonyeza open. Baada ya hapo nitabonyeza hapa kwenye Remux. Maana yake natoka kwenye MKV naenda kwenye MP4 target file. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja nibonyeze hapa Remux. Na kama umeselect vitu ambavyo havipo unaweza ukaviondoa uka clear zote, au unaweza kuwa umerekodi video nyingi ambazo zote unaweza ukaziselect zikakaa hapa alafu ukazibonyeza zote kwa pamoja zikawa ni remaxed. Mpaka hapo tayari nitakuwa nimeshaweza kubadilisha faili yangu kutoka katika format ya MKV kwenda kwenye MP4. Nita close, kisha na hapa nita close. Nitaenda kwenye sehemu kuliangalia faili langu kwenye kompyuta. Kwa hiyo nitaingia, nitaenda kwenye upande wa OBS Studio. Kwa nitaangalia OBS Studio hii hapa. Kwa hapa kuna mafaili mawili. Faili la kwanza ni MP4, alafu ili hapa ndo MKV. Kwa hiyo mimi ili sina kazi nalo, naweza nikalidelete nisiweze kulitumia. Kwa nitabonyeza delete. Hili ndo nitaweza kuliedit katika upande mwingine, au naweza nikaiposti kwa jinsi ambavyo video ilivyo.
Recording. Ukianza kubonyeza kwenye neno start recording utatoka kama hapa hapa juu kulia, utaenda kurekodi.
Ya, mpaka hapo utakuwa umeweza kurekodi video yako nzuri. Kama ulikuwa unafundisha, basi itakuwa imeeleweka na kufaa na kufaana. Video ijayo nitakuelekeza namna ya kuunganisha tukafanya streaming, yani tukarusha live YouTube. Endelea kuwa nasi, subscribe channel yetu ya YouTube ili uendelee kupata madini kama haya bure kabisa.